Acha nichukue fursa kukaribisha my colleague Eskuku, sema kidogo alafu tuweze kusonga mbele. Karibu Eskuku. Wapi makofi yake ipo leti mwenyewe? Waturkana na nanabo nata natereni natajoko natangbaron natahanga natarambe nata bishop nata hiyo. Nadhani His Excellency Governor Abdi Ibrahim Hassan, waziri wetu mpendwa Ruku, mbunge wetu wa Solomon Mheshimiwa Samal, mke wangu watu wa siasa alikuwa tena tabo kwa tamda alikuwa tena kangna tamda alikuwa tamda kama kangna au yarate yara tamda ni tamda ni tabo golo waziri jeshi na baraza wote ambao kwa hapa, all protocol observed. Mimi sasa na mengi, mimi yangu tu ni salamu. Your Excellency, hapa ndio nyumbani. Unasikia hapa ni Ngaremara, lakini mahali mimi nimezaliwa ni ile nyumba iko pale ya blue. Hapo mimi nimezaliwa nikalelewa. Lakini kwa sababu mkubwa wako hapa leo, unajua mimi ni mtu wa mkono. Wakati mkubwa wako mtu wa mkono haongeangi sana. Kwa hivyo Your Excellency, nikusema karibu sana. Sisi jamii ya Waturkana. Sisi jamii ya Waturkana tuko na wewe 100 kwa 100. Usiku na mchana ukilala lala bila wasiwasi, lala fofofo ukijua jamii ya Waturkana uko nyuma yako. Waziri Ruku, ndugu yangu kurudi uko juu, ambia His Excellency Daktari William Samoei Ruto, Waturkana wako na yeye 100 kwa 100. Na ile unga unatupeleka sisi kwa Ruto ni watu watatu. Mtu anaitwa Abdi Ibrahim Hassan, mtu anaitwa Samal na mtu anaitwa Josephine Aregai Kirion. Waziri pia siku nilikwambia kwamba sisi ile zawadi tutarudishia Daktari William Samoei Ruto kwa sababu kushika msemo wetu Josephine mkono, kwa sababu kushika Josephine mkono tutakuwa nyuma yake 100%. Nataka kila mtu atayarishe mkono aone kama kidole mbili anafanya kazi. Haya, tuanze, tuanze, Rais Ruto, Rais Ruto, Rais Ruto. Bwana His Excellency Abdi Ibrahim Hassan. Aruga wetu Tabagolo. Unajua Ruku ni Laitan, wewe ako pia ako milele. Si ndio? Basi bila kupoteza muda kusema asanteni sana kwa haya machache na marefu. Unajua kuna mtu anauliza swali kwetu Waturkana ni kawaida. Mheshimiwa Samal, kwani kuna swali hapo kweli? Kuna swali hapo kwa Mheshimiwa Samal? Hiyo ni automatic. Hata tusemangi. Tunapiga mpaka hata ile mwendo wa simu. Si unajua hiyo? Ni kweli? Sisi ni kama Excellency, sisi ni kama punda. Mmoja akikojoa hapo yote inakojoa hapo. Kwa hivyo sisi kama Mheshimiwa Samal hakuna dukuduku. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Joseph Eskuku aka Ipolet, si ndio? Wapi makofi yake? Basi kabla sijapea mic kwa MCA wetu, ningependa kutambua sisi ni jamii ya kushukuru, si ndio? Si lazima tushukuru ile serikali imetufanyia. His Excellency, sisi tunashukuru sana kwa sector education. Tumepata sofa, tumepata ECD 7 kuanzia hapa kiwanja. Wapi wapi makofi, wapi makofi? His Excellency, kwa upande wa maji, hii financial year ya juzi tumechimbia maji area mbili kama Ngaremara. Tumechimbia mahali inaitwa Akarterete. Wapi watu wa Akarterete? Tumepata maji ama bado? Asante, na hiyo yote His Excellency ametusaidia. Watu wa Aregai, banda ya Ngaremara pia tumeona maji. His Excellency, maendeleo ni mengi kutoka ECD teachers ambao umetuajiria, ile yote tunashukuru. His Excellency, bado tunaendelea kuomba kama watoto wako, bado tunaendelea kuomba. Iko kijiji hapa inaitwa Medeo. Iko watu wa Medeo hapa?
His Excellency, hiyo area bado iko na upungufu wa maji, tumeweka kwa CIDP yetu na tunatarajia itafanyika. His Excellency, pia hii area pia bado kuna changamoto ya maji na sana sana ni mambo ya pipeline ambaye tutaomba, najua pia MCA wetu atasema. Ya mwisho, His Excellency, juzi kuna vijana walipata ajali hapa. Nataka usikie, His Excellency. Juzi kuna vijana wetu walipata ajali hapa upande ya Ngaremara, ulikuwa na habari, tulipata mchango wako usiku wa mazishi, lakini pia tumefungua kiti ya kuweza kusaidia wale wengine ambao waliumia. Kuna vijana wengi waliumia, wengine mkono, wengine walikatwa miguu. So tumefungua kiti ya kuweza kusaidia hao vijana na tutakufikia ili tuweze kupata mchango.